Kwamba leo kulikuwa na kesi tatu za chama cha wananchi CUF zilikuwa zinakuja, moja kwa ajili ya mbili kwa ajili ya maamuzi, lakini moja kusikilizwa. Kesi ya kwanza iliyosomwa ni kwa ajili ya maamuzi, ni kesi ambayo Mheshimiwa Ali Saleh aliwasilisha katika mahakama hii maombi ya zuio, mahakama itoe amri ya kuwazuia wale ambao wanadaiwa ni members wa bodi ya wadhamini ya CUF wasifanye shughuli zao za chama mpaka shauri litakapokwisha. Na Mheshimiwa Jaji baada ya kupitia hoja zilizowasilishwa katika maombi hayo amekubaliana na maombi yale, ametoa amri ya zuio. Kwa maana hiyo wale wote ambao wanadai wamesajiliwa au wameteuliwa kuwa wanachama wajumbe wa bodi ya udhamini ya chama cha wananchi CUF wamezuiwa wasifanye jambo lolote ambalo litaathiri shauri lililopo mahakamani, lakini kwa ujumla mpaka shauri hilo litakapokuwa limekwisha. Na kimsingi maombi hayo yamekuja baada ya kutupiliwa mbali mapingamizi ambayo yalikuwa yamewasilishwa katika maombi yetu, lakini vile vile maombi ya kumkataa Mheshimiwa Jaji asiendelee kusikiliza mashauri haya. Kwa hivyo Mheshimiwa amekubaliana na maombi ambayo Mheshimiwa Ali Saleh aliyawasilisha na ametoa zuio kwenye hichi ambacho kinachodaiwa kuna bodi ya udhamini ya CUF iliyosajiliwa na RITA wasifanye shughuli za chama kama wana bodi wa chama cha wananchi CUF. Lakini baada ya hapo kukawa na shauri la pili ambalo ni la kuitaka mahakama iwaite msajili wa vyama vya siasa na wengine wajieleze kwa nini wasichukuliwe hatua za kisheria kwa kukiuka sheria mbalimbali ambazo zimeainishwa katika hayo maombi. Mheshimiwa Jaji ameyaondoa maombi hayo kwa sababu ya mapungufu kwenye vifungu vya sheria vilivyotumika. Baada ya hapo tukaingia kwenye shauri la tatu ambalo ndio la msingi, shauri mama la mashauri yote, ambayo Mheshimiwa Ali Saleh amewasilisha hapa mahakamani akiomba mahakama ichunguze na iangalie nyaraka mbalimbali ili kuona ni watu gani wanapaswa kuwa ndio bodi halisi na halali ya chama cha wananchi CUF. Je, ni ile bodi ambayo iliteuliwa na Baraza Kuu la Uongozi ambalo linatambulika na katiba, au ni lile baraza kuu lililochukuliwa watu mbalimbali walioteuliwa alafu wakakaa wakawa ndio baraza kuu ili kuwa ndio members wa bodi ya wadhamini? Kwa shauri hili ndio la msingi ambalo lilikuwa liendelee leo kusikilizwa. Lakini upande wa Profesa Lipumba waliomba iliahirishwe mpaka tarehe nyingine kwa sababu wao wanakusudia kwenda mahakama ya rufani. Malumbano yalikuwa makali, lakini mwisho wa siku mheshimiwa amesema kutokana na ombi hilo atalitolea uamuzi kesho asubuhi tutakapokuja mahakamani. Kama atakuwa amewakubalia basi itaahirishwa mpaka hiyo mahakama ya rufaa itakapotoa maamuzi kama yatakuwepo, lakini vile vile kama akiwakatalia basi tutaendelea. Lakini sisi kwa upande wetu tuko tayari kuendelea na shauri na mashahidi wetu tayari tulikuwa tumeshawaleta na wana vielelezo vyote vya kuthibitisha kile ambacho Ali Saleh anasema hakikuwa sahihi RITA kukifanya. Kisheria haipaswi kufanya shughuli zozote za chama kama ambavyo mheshimiwa jaji ameeleza, na kama watafanya basi tutaleta maombi hapa washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Tulikuwa tuna utarajia uje kwa sababu ni muhimu, kwa sababu kuna mambo yamekuwa yakifanyika ambayo yanahujumu chama. Kuna mambo yalikuwa yanafanyika, maamuzi makubwa ambayo yatakuwa na athari kubwa kwenye chama. Kwa hivyo uamuzi huu umekuja kwa umuhimu sana kwetu sisi kwamba ile bodi ambayo ipo hivi sasa, ingawa tu ombi hili tulipeleka zamani, yako mambo ambayo yasingeweza kuchukuliwa hatua, yako yangeweza kuzuilika, lakini ndio kawaida ya mahakama. Lakini tunashukuru mahakama imeona katika hatua hii ni muhimu kuzuia. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale ambao wanajiita bodi ya CUF ambao sisi tunaamini sio bodi, waone kwamba mahakama imewazuia na wasithubutu kufanya chochote kile ambacho kinakwenda kinyume na maamuzi ya mahakama, kwa sababu itakuwa pia ni kosa kwa wao. Kwa hivyo tunataraji kwamba hapatakuwa tena maamuzi kwa muda huu yatakayofanywa na bodi ile. Kwa hivyo angalau katika athari ya kukiumiza chama itakuwa imeondoka kwa muda mpaka tutakapopata maamuzi makubwa ya mwisho.
Maamuzi haya sisi tumeyapokea vizuri sana kwa chama, kwa sababu kama mnavyofahamu kazi kubwa ya bodi ya wadhamini ni kulinda rasilimali za chama.
Sasa na wenzetu hawa walisajili hii bodi katika supersonic speed wakitarajia kuendelea kuiba ruzuku. Sasa kwa maana mahakama imewazuia, tunafurahi kwamba tunaambia wanachama kwamba pesa zao za ruzuku ziko salama mpaka hapo kesi ya msingi namba 13 ya Mheshimiwa Ali Saleh itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Kwa hiyo wawe na amani kabisa, na kwa hiyo akaunti zote ambazo zilikuwa wanatafuta kuzifungua, sasa hivi tuna uwezo wa kuzitafuta na kuiboresha mahakamani kusudi watakaojaribu kuzifungua wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.